Moja kwa moja tuanzie kule Dodoma ambapo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo amelazimika kukataa mwongozo uliotokana kufanyika kwa majadiliano juu ya kukamatwa kwa ripoti ya CAG kuhusu sakata la akaunti ya Escrow iliyokabidhiwa kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali kwa ajili ya kuchambuliwa na kujadiliwa. Licha ya kukataa mwongozo huo, Spika Anne Makinda amethibitisha mtuhumiwa huyo kukamatwa akiwa na nakala ya ripoti hiyo inayodaiwa kusambaa mitaani na kwamba uchunguzi unaendelea kwa ushirikiano baina ya ofisi yake na polisi mkoani Dodoma. Kwa taarifa kamili tujiunge naye Joyce Mwakalinga.
Inavyoonekana, taarifa hiyo imeibiwa baada ya kupokelewa na ofisi yako, kwani katika ukurasa wa juu kabisa kuna muhuri unaosomeka Ofisi ya Katibu wa Bunge, imepokelewa tarehe 14 Novemba 2014.
Ofisi yangu ya Bunge imeshirikiana na polisi kuto kumtoa yule mtu mpaka aseme hivyo vitu alivyokuwa anavisambaza vimetoka wapi.
Majibu hayo yanaonekana kutowaridhisha baadhi ya wabunge.
Mheshimiwa Spika, katika kuchafuliwa wameshachafuliwa wengine hao wenye ya PSC, na hivi sasa minong'ono hata wewe unatamkwa kwamba umechukua dola milioni 1 na unatafutiwa document kusambazwa na wewe uchafuliwe.
Kama mimi nimechukua dola 1,000 wataonyesha mfano wake. Kama sio dola milioni 1 mtaonyesha, mtanionyesha na mtanionyesha, lakini la kweli mtanionyesha.
Wakati huu spika anatoa nafasi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika Wizara ya Katiba na Sheria.
Ni vizuri Mheshimiwa Spika, ili jambo lizungumzwe ili hii hewa chafu inayoanza kujitokeza iwe cleared. Mheshimiwa.
Nyinyi hao na wenzenu wengine ndio mliosaidia kumshika mtu aliyekuwa anasambaza. Sasa polisi wanaendelea, nasema wakishakamilisha hiyo hatua inafuata, spika atapanga.
Kulingana na kanuni na taratibu za bunge, hatimaye wabunge hao wanalazimika kukubaliana na majibu hayo na kuendelea na mjadala juu ya miswada ya sheria ya serikali, ambapo wakati huu ulioko mezani ni muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2014. Hata hivyo, suala la escrow linaibukia hapa kwa mara nyingine.
Mheshimiwa Spika, ukiendelea kuyakinga mambo haya kwa kisingizio cha mambo kuwa polisi, alafu baadaye polisi wakaenda mahakamani, ukaja kuyakinga hapa kwa kisingizio cha kwamba mambo yako mahakamani, maana yake Mheshimiwa Spika, na wewe utahesabika kwamba hizo mbinu za hao maharamia waliopora ripoti ndani ya ofisi yako, pengine na ofisi yako inahusika.
Sakata la akaunti ya Tegeta Escrow liliibuliwa Alhamisi iliyopita baada ya mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila kuomba mwongozo akihitaji swala hilo lijadiliwe ndani ya bunge. Wabunge bila kujali itikadi za vyama vyao kwa pamoja waliibuka na kuhitaji swala hilo lijadiliwe ndani ya bunge. Hata hivyo, Mheshimiwa Anne Makinda, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari amekwisha toa taarifa. Ripoti hiyo itawasilishwa Novemba 26 na kujadiliwa kwa takribani siku 3 ndani ya bunge na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dodoma.